Karibu mtazamaji wa Rimoy Digital, na kama ilivyokuwa kawaida hapa tunakupa zile habari zote ambazo zinatokea kote ulimwenguni, na kubwa zaidi ni baada ya Prince Mpumelelo Dube kuanza msimu wake vibaya ligi kuu soka Tanzania bara na michuano mbalimbali, lakini hatimaye weekend iliyopita Prince Mpumelelo Dube alinyanyuka kinara baada ya kuweza kuwafungia wananchi goli ambalo liliweza kuwapa alama tatu na kuondoka na ushindi katika dimba la New Amaan visiwani Zanzibar katika mchezo wa kwanza hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika dhidi ya FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Baada ya Prince Mpumelelo Dube kufunga goli hilo, licha ya shangwe, nderemo na vifijo ambavyo vilisikika kwa mashabiki wa klabu ya wananchi, lakini pia kubwa zaidi ni baada ya CAF kuweza kuingiza goli la Prince Mpumelelo Dube kwenye king'ang'anyiro cha goli bora la wiki kama ambavyo imekuwa nyakati zote. Luis Jose Miquissone mara kadhaa amewahi kuingiza magoli yake kwenye king'ang'anyiro cha goli bora la wiki, na baada ya yote hayo, mzunguko wa kwanza kwa maana ya michezo ya kwanza hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika, goli la Prince Mpumelelo Dube ambalo alifungia wananchi Yanga limeingia kwenye king'ang'anyiro cha goli bora la wiki kwa mechi za kwanza za hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Prince Mpumelelo Dube goli lake limeingia na magoli tofauti tofauti ambayo amefungwa na wachezaji tofauti tofauti katika timu mbalimbali ambazo zimecheza michezo yake weekend iliyopita klabu bingwa barani Afrika. Na kwa hapa Tanzania wengi wanajivunia zaidi namna ambavyo Prince Mpumelelo Dube goli lake limeingia katika king'ang'anyiro hicho na kuwa goli pia muhimu kwa upande wa wananchi, kwa maana nyakati ambazo zilikuwa ni muhimu kwa upande wa klabu ya wananchi, nyakati ambazo wengi hawakutarajia kumwona Prince Mpumelelo Dube jina lake likisoma kwenye score sheet, aliweza kuwafungia wananchi Yanga goli ambalo ni muhimu katika nyakati muhimu, na goli hilo linaingia pia kwenye king'ang'anyiro hicho. Wananchi Yanga kila kona imekuwa ni kelele, kila kona imekuwa ni vifijo na nderemo, wakati ambao wako kule nchini Algeria wakiwa wamesota ndani ya saa 4 ambazo vifaa vya timu kwa maana vifaa vya mazoezi pamoja na jezi zilikuwa zimeshikiliwa, ikiwa hazionekani ziko wapi, ikiwa wengi walikuwa wanadai ya kwamba mizigo ya upande wa klabu ya Yanga na Mamelodi Sundowns bado ilikuwa haijaonekana, wakisema ya kwamba haikuwa katika msafara, lakini mwisho wa siku baadaye taarifa zilikuja na kutoka kwamba mizigo hiyo imeenda kukutwa ikiwa inaingizwa store, kwa maana ya madai ya watu hao wa airport ya pale Algeria, wakisema ya kwamba mizigo hiyo ilikuwa haijampata mwenyewe, figisu mbalimbali, lakini Yanga wakiendelea kupeta, wakiendelea kufurahia na goli hili la Prince Mpumelelo Dube. Lishuhudie goli hili la Prince Mpumelelo Dube ambalo amelifunga kwenye mchezo wa kwanza hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika dhidi ya FAR Rabat katika dimba la New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, ambalo wengi walilifurahia, kila mmoja kwa namna yake. Aliyetoa asisti Mudathir Yahya basi na yeye alifurahia kwa namna yake, lakini kwa Prince Mpumelelo Dube ilikuwa ni furaha kubwa sana, yeye pamoja na familia yake, hata wachezaji wengine kina Stefan Kiazizi pamoja na wengine wengi, hata wachezaji mbalimbali, kila mmoja alionyesha namna ambavyo aliguswa na Prince Mpumelelo Dube kufunga goli hilo, na wengi wakienda mbali zaidi kuelezea hisia zao, namna ambavyo wachezaji wanapitia nyakati ambazo ni ngumu, lakini baada ya Prince Mpumelelo Dube kufunga goli hilo ni kuwa ni goli muhimu na kuweza kumrejesha yeye mchezoni, kumtengenezea confidence na kujiamini zaidi. Mudathiri yeye alishangilia kwa kwenda jukwani kwenda kusherehekea ama kushangilia na rais wa klabu yao Engineer Hersi Said, ambaye ndiye alitamani Mudathir Yahya basi siku hiyo acheze, na alikuwa hajapona, lakini alicheza na kutoa asisti moja safi ambayo imewapa Yanga goli na ambalo ni la ushindi na kuwapa alama tatu za mchezo wa kwanza hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika.